Chini akawa juu. Hii isikutishe, labda kama ingekuwa mzunguko umekwisha halafu tukabakia sisi tukawa wa mwisho, lakini tupo, tuna mechi ngapi? Tatu mbele yetu, hatuziachii hata moja kati ya hizo. Tunaahidi katika hizo zilizobakia hakuna hata moja tutakayoachia. Sisi tunachohitaji tupate point 9
9
na moja yetu iliyokuwepo mkononi itakuwa 10, tayari tumequalify, hatuna tabu.
kwenda katika misimu za nyuma, labda tudokeze kidogo, nyie ni wazee wa zamani wa Young Africans. Je, ilishawahi kutokea Yanga kwenye kundi takriban mechi tatu akapata alama moja na akaqualify kwenda mbele, aidha ndo msimu huu?
Kwa kusema ukweli, reference sina, sikumbuki, nimesahau, lakini katika ligi yetu hapa ya ndani shawahi kutokea namna hiyo, shawahi kutokea sana. Kama hao Simba uliowataja wanatangulia, wanakuwa na pointi mpaka 6, 7, mpaka wanajikinai kuona ubingwa wa kwao. Tukianza kusafiri tunawakuta na tunawaacha na ubingwa tunachukua. Hiyo tunajivunia. Nini kinachotupa jeuri ya namna hiyo? Ufundi, umoja, mshikamano ndiyo sababu inayotufanya tuweze kushika. Isipokuwa cha kuwaambia wanayanga wenzangu, kila yule mwanayanga atakachoona kwamba hiki ni kikifanya kinaweza kikaleta ushindi katika klabu ya Yanga, basi afanye.
Afanye
Afanye,
ikiwemo maombi.
ikiwemo maombi, sala nyingi sana, sadaka labda, wewe mwenyewe unajua tena katika mambo ya mpira. Basi afanye tu, asihofie, ili tuweze kufika pale panapohitajika.
Right, ikatokea mmeshindwa kuqualify, yani kwenda hatua ya robo finali, utayaona wapi maisha ya Sead Ramovic katika klabu ya Young Africans?
Nitajua kwamba ni matokeo, kwa sababu sisi tunaingia katika, ndio maana ikaitwa mashindano. Mashindano maana yake kuna kushinda au kushindwa. Sitaona ajabu pale nitakaposhindwa, isipokuwa kitakachofanyika baada ya kushindwa. Siombei tushindwe, kama itatokea kushindwa tutajipanga upya, tutakaa tayari kwa kungojea mashindano ya mwaka utakaofuata. Lakini nina uhakika sisi robo finali tutafika, nusu, ikiwezekana mpaka finali.
Ikiwezekana mpaka finali.
Mpaka finali.
Kwa hali hii unathibitisha
Nathibitisha kwa sababu najiamini Yanga imekamilika, haina taabu.
Yanga imekamilika. Unawaambia nini mashabiki na wanayanga, mashabiki wa Young Africans na wanachama na wapenzi kwa ujumla?
Tushikamane zaidi, tuwe wamoja zaidi, na siku ya mchezo itakapofika tujitokeze kwa wingi sana sana Benjamin Mkapa. Isipokuwa na wasihi na kuwaomba tusikubali kuchokozeka.
Vipi yani?
Yes, tunaweza tukachokozwa hata kama na tukiachana na wapinzani wetu wakatushawishi pengine majirani zetu kufikia hatua ya kung'oa viti, sisi tusiende huko, sio kawaida zetu.
Lakini mnasema Kongo mmefanywa fujo, mtakuja kulipiza hapa.
Sasa kulipiza kwetu, tunaposema kulipiza ni kweli tutalipiza. Inawezekana wao walifanya fujo ya vitendo vya kutuibia, kutupiga, sisi tukaja tukawalipiza hapa kwa kuwapiga, wakaondoka wananungunika, kuwapiga kwangu maana yake tukawafunga magoli, tukawafunga, wataondoka bila ya kuwa na furaha. Ni kipigo pia hicho.
Kwa hiyo kisasi chenu ni mpira.
Sisi kisasi chetu mpira, sio kung'oa viti.
Wewe unamaanisha sasa watani wako waling'oa viti?
Sasa mimi hapo ndo wanaponichanganya tena. Mimi naweza nikasema labda uzoefu ndo naowapelekea kufanya haya wanayoyafanya. Wamezoea kuharibu kwa sababu kama ushindi wao walikwisha shinda, kwa nini wang'oe viti? Sasa mimi nawaambia wana Yanga, mila na desturi, kawaida sisi zetu ni kucheza mpira, sio kung'oa viti.
Cheza mpira.
Kwa hiyo tusichokozeke, Tusishawishiwe, tusidanganyike tukang'oa viti.
Sio
Waacheni wang'oe wao, sisi mpira.
Lakini kwenye mwitikio hapo tunazungumzia katika michezo hizi za kimataifa, mwitikio wa mashabiki wa Simba Sports Club na wa Young Africans umekuwa ni tofauti. Simba wameonekana kuwa na mwitikio mkubwa katika mechi zao za CAF kuliko Young Africans. Wewe unaona nini inakuwa shida hapo
Mwitikio wa namna gani? Kwa sababu huenda
kwa mashabiki kuhudhuria viwanjani?
sisi tunachoangalia zaidi ni pointi tatu kama nilivyokuambia. Wao na washinde kwa kujaa uwanjani, sisi tushinde kwa kuwafunga wapinzani wetu. Lakini nawasihi na waomba na washawishi na kuwakumbusha wanayanga, ni vizuri siku hiyo ya TP Mazembe tuache shughuli zetu, tuache mambo yetu, tuache kila kitu chetu, tuende uwanjani, kwa sababu hata uwanjani nako yanatuhusu, ni mambo yetu vile vile. Kwa hiyo twende tukafanye sapota kwa wachezaji wetu ili waweze kupata nguvu zaidi, kwa sababu shabiki tunaambiwa kwamba ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo tufike kwa wingi, tukaujaze uwanja, magoma, matarumbeta, vifijo, hoi hoi, shangwe na nderemo, tuende tukafanye kule uwanja wa Taifa. Jioni turudi tuje kupiga mchele wetu na furaha. Furaha ipo.
Na fly.
Furaha ipo.
Kwa sababu ulipotaja Magoma pale watu wakajua umemtaja mzee mwenzio.
Mimi sina mzee anayeitwa Magoma bwana. Magoma ni mtu ambaye kwanza mimi Magoma unajua simjui. Namuona kwenye clip tu hivi na nani nani. Wala simjui kama ni Yanga. Alafu yule bwana anatuchafulia sana baraza la Yanga.
Mzee mwenzenu, lakini
Yule sio mzee mwenzetu sisi.
wewe mnamsaliti
Kivipi uzee unaokusudia? Kama kiuzee wa eji ni mzee mwenzetu, lakini kama hapana, kama mzee wa baraza, maana yake unajua kuna wazee wa Yanga nchi nzima wapo, wazee wa Yanga nchi nzima wapo.
mzee wa Young Africans, mmemkataa hivi karibuni.
Sisi tunasema wazee wa baraza la Yanga.
Kwa anapoeleza yeye alikuwa ndani kwenye kamati ya Young Africans,
Kamati gani?
kamati ya ufundi,
Huko mimi sikujui. Mimi ni mzee wa baraza. Kama yupo kwenye kamati ya ufundi, mimi hiyo sio section yangu na wala hayo mimi siyajui. Isipokuwa mimi ni mzee wa baraza la Yanga. Sasa kama yeye yuko katika kamati ya ufundi na kuwepo kwake kule hawezi kuwa mzee mwenzangu.
lakini ampishani pishani hata pale klabuni nini, anaingia wewe unatoka,
Haijatokea hata siku moja akaja hapo klabuni, anaishia kuongea juu kwa juu huko. Sasa mimi ndo ninaposhangaa kusema kwa kwanza ujue Magoma sio mwanachama wa Yanga, ujue mpaka hivi sasa ule wanachama wenyewe hana.
katiba haijui,
Sasa kama katiba haijui, ndio maana akawa sio mwana Yanga. Tunayeijua katiba ndio maana tukawa wana Yanga. Sasa yeye kwa kuwa hajui, hatukusababisha sisi asijue, ni yeye mwenyewe hataki kusoma labda.
hataki kusoma,
Basi hata kama hajui kusoma, hata picha nayo haioni.
atafisha haioni.
Hata picha nayo haioni.
Okay, tukiachana na hapo kwa mzee Magoma, watani wako Simba Sports Club wanaitwa Mfalme wa Mwituni, anacheza siku ya tarehe 5 katika kule Tunisia dhidi ya Sfaxien, mchezo wa 4 wa hatua ya makundi akiwa na alama zake 6 katika nafasi ya pili. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani ikiwa Sfaxien wamepigwa rungu wa mapanga la kutokuingiza mashabiki katika uwanja?
Kila unachopanda ndicho unachovuna. Kutokuingia mashabiki uwanjani ni sababu ambazo wao walizozitengeneza na hatima yake zitakuwa zinawahukumu. Ama moja kwa moja kuizungumzia Simba, sina nafasi hiyo kwa sababu Simba na mimi ni different, vitu viwili.
Mtani wako wa jadi.
Mtani wangu wa jani ninamtambua, lakini alivyojipanga mimi sijui kwa sababu sio Simba. Mikakati aliyoipanga sijui kwa sababu sio Simba.
Mpira ni mchezo wa wazi.
Mpira wa mchezo wa wazi ukiuangalia, kama ingekuwa Simba anacheza na Yanga halafu ukaniuliza swali kama hilo, ningekupa tathmini na matokeo ningekutajia.
Mchezo wa kwanza hapa dhidi ya Sfaxien Haukutoa picha halisi kuelekea katika mchezo unaokuja
Kwa nani sasa umemtolea mtazamo kwa mchezo unaokuja?
Simba Sports.
Kwa Simba wenyewe ndio watakaojua. Mimi nimekwambia sio Simba, siwezi nikajua. Mimi nawaona tu Simba kama Watanzania, isipokuwa na kitu kimoja, labda hicho nitajaribu kukizungumza. Simba na Yanga ni watani. Simba na Yanga ndiyo timu kubwa Tanzania. Tunapokuwa sisi na sisi tuumize nyasi, tuumize nyasi. Lakini tunapocheza sisi na timu yoyote ya kimataifa, basi tuondoe ushamba wa Tanzania. Ewa, umeniuliza swali zuri. Ushamba tuliokuwa nao ule wa Uyanga na Simba tunauhamishia mpaka katika kimataifa. Ajue namna ya kujipanga. Kwa hiyo maandalizi kwa ufupi tu na ujumla wake, tupo kwenye maandalizi na yanaenda vizuri. Naam,
Okay, Young Africans mpaka hivi sasa tunavyoweza kuzungumza, anaelekea katika mchezo huu ambao anacheza hapa nyumbani. Ni mchezo wa muhimu kiasi gani, na Yanga wanapaswa kuuchukulia mchezo huu kwa momenti kubwa kiasi gani kuhakikisha kuwa kila kitu kinakwenda sawa?
ndiyo maana yake, na ndio maana nikakwambia kwa ufupi tu, yani kwa ujumla wake nimekwambia maendeleo, maandalizi yanakwenda vizuri, hakuna tatizo. Maandalizi yanakwenda vizuri kwa wachezaji, maandalizi yanakwenda vizuri kwa viongozi, maandalizi yanakwenda vizuri kwa wazee. Kwa hiyo hili usiwe na wasiwasi nalo, lisikupe pressure. Kaa mkao wa kula, subiri siku ya tarehe 4 uangalie yetu. Ndio huo wito wangu.
Tujitokeze kwa wingi, tufike uwanja wa Taifa, tuisapoti timu yetu.
Ndio, naam, tujitokeze kwa wingi, tufike uwanja wa Taifa, tusapoti timu yetu.
Baadhi ya majeraha mbalimbali ambayo yanaonekana kuwepo ndani ya kikosi chenu hayatakwenda kuwa athari kuelekea katika mchezo huo.
Sasa hivi majeraha yamepungua sana, yamepungua, nadhani bado wachache, na mpaka siku hiyo pengine wanaweza wakacheza. Siwezi nikawazungumzia kwa sababu hayo ni mambo ya kitaalamu hususani ya kidaktari, lakini huenda pengine Diarra akarudi uwanjani siku hiyo, huenda pengine Yao Yao akarudi uwanjani siku hiyo. Bwana Chama huenda Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi, Mwamba wa Lusaka akarudi uwanjani, na wengine tayari wamesharudi.
Mwamba wa Lusaka
Max Nzengeli pia Nzengeli atarudi uwanjani kwa uwezo wa Allah.
pia Nzengeli.
Mungu awape tahfifu ili tuweze tuyafanye mambo ili watu wayaone. Na kama itakuwa bahati mbaya katika hao hawakurudi, watoto bado tupo tunao pale. Goalkeeper Msheli hana tabu, anatuvusha yule mtoto.
Utofauti wa Miguel Gamondi Master pamoja na Sead Ramovic mpaka hivi sasa umeona utofauti uko wapi? Tunashuhudia Sead Ramovic game plan yake anatoa nafasi kwa vijana wote. Tumeshuhudia Kibwana Shomari akicheza na amekuwa akigusa mpira na kijiji chake ambacho kinamshangilia. Umevutiwa na kipi kutoka kwa mwalimu huyu mpya wa Young Africans mpaka hivi sasa takriban mechi ya 5 ya NBC Premier League?
Nilichovutiwa zaidi sana, gusa, achia, twende kwao. Wanakwenda kwa kasi, wanashambulia kwa wote, na kila mmoja anakuwa na hasira ya goli. Kwa hiyo hili nimeliona kuwa ni tofauti na Gamondi, kwa sababu Gamondi ilikuwa kampa karudisha tena,
Gusa, achia,
twende kwao.
okay.
Kwa hiyo hapa tofauti ipo kubwa tu.
Performance ya mchezaji mmoja mmoja kwa hivi sasa unaiona vipi tangu Young Africans alipoingia mwalimu mpya, hususan tukimzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye performance yake ilionekana kudrop ghafla tu na watu walionekana kumchukia kwa haraka kutokana na aina ya mipira ambayo alikuwa akicheza.
Anarudi kwa kasi, anarudi kwa kasi. Ni kweli alidrop hapa katikati, lakini sasa anarudi kwa kasi.
Na insha Allah Mwenyezi Mungu atamzidisha afike pale panapohitajika. Wachezaji kwa ujumla wao wote sasa hivi wako vizuri, wanacheza mpira vizuri, wepesi, wanauona lango, wanalijua kulishambulia. Kwa hiyo na hata hivyo kocha anasema bado hajafika pale anapopahitaji. Kwa hiyo anaongeza vitu. Hivi ninavyozungumza pengine yupo kazini. Sisi tunachongojea ni kufurahi tu siku ya tarehe 4.
Ni kufurahi tu siku ya tarehe 4. Bwana huyo alikuwa ni mzee Kipepeo, mjumbe wa baraza la wazee wa Young Africans. Alikuwa akitoa nasaha na maoni, mtazamo pamoja na hisia zake kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya TP Englebert Mazembe Kunguru wa Lubumbashi, mchezo wa 4 wa hatua ya makundi. Ikumbuke kuwa Young Africans ndio wanaoburuza mkia kwa alama 1, na mzee ametuhakikishia kusema kwa Young Africans atafuzu msimu huu akiwa na alama 10. Atazitoa wapi? Uwanjani. Kwa wachezaji wapi? Ni hawa Young Africans. Ni maneno yake mzee Kipepeo, na tutamrejea hapo baada ya mchezo wa TP Englebert Mazembe kwa ajili ya kuweza kuchukua nasaha na utangulizi ambao amekwisha utoa dhidi ya timu yake Young Africans kupitia Wasamalia Television Online TV. Nenda YouTube, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele wa kwanza kabisa kuweza kuhabarika kupata habari zetu kwa ujumla. Langu jina ni Jiva Osman, nilikuwa nawe sako kwa bako ripota kwa kila siku. Sina la ziada na bye bye mzee, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.